Ghost Dan, miaka 26, kutoka maeneo ya Thika, anaomba apatanishwe na bibi yake ambaye anaitwa Winnie. Amekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na anasema alimkosea on Sunday wakati alimgombanisha tu kidogo wakati hakuwa anapokea simu yake. Kwa hivyo wacha tumpigie Dan ndio tupate habari kamili, tuone kama atapatanishwa na mke wake Bi Winnie.
Please enter your.
Cha tuone vile mambo yatakavyokuwa. Simu ndio hiyo inakereza. Kuna producer Martin Njoroge Kiptoo. Bwana Dan, habari ya asubuhi.
Hello. Salama sana.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yes.
Naona umetuma ujumbe kwamba unataka upatanishwe na mke wako. Hebu tuambie nini ilifanyika?
On Sunday kwa nimeonjaonja kidogo yani.
Umeonja mananasi? Ulikuwa umeonja nanasi ama umeonja nini?
Nimeonjaonja pombe kidogo yani.
Oh, ulikuwa umepiga mvinyo. Alafu
Saa tukaongeleshana kidogo, nikamgombanisha vile, yani alikuwa achukui simu, nimepiga simu mara kadhaa ashiki. Alafu saa vile nilimpigia akashika simu, nikaanza kumgombanisha hapo. Alafu nikimuuliza yani sababu tulikuwa tumekosana kitambo, akanisamehe. Akasema sijui namdanganya ndanganya, niko na uongo. Nikamwambia nitajaribu kurekebisha.
Mlikuwa mmekosana hapo awali.
Hapo awali yeye nikamuomba msamaha akakubali.
Okay.
Sasa hii ingine ndo akasema yani ni ile uongo uongo ndo najaribu kumdanganya.
Hii Sunday sasa ndio mlikosana kabisa kabisa.
Sante sasa ndo hiyo maneno ilikuwa kabisa kabisa, akani mpaka akablock namba yangu.
Na ulipokuwa kuzungumza naye kwa simu, kwani ulimwambia nini ndio akakasirika?
Ile kumgombanisha, yani unaanza kumtetesha, nikamtetesha kidogo, yani nikamuuliza kaa ananiona mi si wa type yake, yani
Hatuwezi?
kaa yeye si wa type yangu, kaa anaona namfaa ama simfai.
Oh, sasa wewe ndio ulikuwa unaongea ama ni pombe?
Nikaa ni pombe, ni pombe.
Sasa kutoka hapo amekublock.
Ameblock. Tuliongea naye last juzi asubuhi, on Monday asubuhi.
Yes.
Nikajaribu kumpigia akani, nikamtumia message ikaingia, akani aka unblock, tukaongea, nikajaribu kumwomba msamaha akakataa, akani akablock tena. Sasa najaribu kupiga ameblock.
Na unasema mmekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja, sio?
Kwa mwaka moja
Na hamuishi pamoja.
hatuishi pamoja sababu ya kazi.
Okay, kazi wewe uko Thika, yeye yuko Nairobi.
Sami, unajua mimi ni driver.
Okay.
Sasa ni ile naweza nafanya na kampuni fulani, sasa ni ile kutumatuma mahali na mahali hivyo sasa, lakini kampuni yenyewe iko Thika.
Ah, okay. Lakini sasa mnakutana mara ngapi kwa wiki kwa mfano?
Kulingana na shughuli, yani shughuli nikiwa karibu, yani nikiwa within naweza enda nimpate, lakini mara mingi unajua nakuanga safari safari.
Oh, wewe unakuwa mtu wa masafari safari, eh?
Naweza tuma kupeleka mizigo mbali mbali.
Okay. Haya, nimekuelewa Bwana Dan.
Yeah.
Kwa hivyo unasononeka sasa hivi manake alimekublock.
Sana nampenda sana, ndo angalau nisikie maoni yake, tuongee naye, nimuombe msamaha, anisamee na tuendelee mzuri.
Unataka kumuomba msamaha. Okay. Haya, wacha basi usikate simu. Wacha baada ya dakika chache hivi nitakuwa nikimpigia tuone kama mtaweza kuelewana, sawa?
Haya, sawa.
Haya, ni Radio Jambo, ni saa 2:40. Tumempigia Bwana Dan. Dan, bado uko kwenye line, sio?
Bado.
Haya, wacha nijaribu kumtafuta mke wako.
Please enter.
Vile mambo yatakavyokuwa. Dan anasema amekosana just this Sunday. Wajua anasema toka Thika, nilifikiria amekula mananasi, kumbe alikuwa amepiga vitu vyake jamani. Hello.
Sema.
Winnie, habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri?
Eh.
Hata mimi niko poa.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Nakupigia kwa sababu kuna huyu bwana anaitwa Dan anasema kwamba alikukosea sana
Mhm.
na angependa kukuomba msamaha. Nini ilifanyika? Maana mimi ameniambia alikuwa ameonja onja vitu vyake alafu akakuzungumzia vibaya on Sunday, na baada ya pale ukakasirika mpaka ukamblock.
Mm. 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 Ni kweli.
Ehe, sasa bwana Dan, haya zungumza na mke wako Winnie, uko kwenye line.
Yes. Hello, Winnie.
Yes.
Mambo.
Poa.
Naamka salama.
Mm.
Sasa unajua umeniblock, najua nilikukosea ndo nimejaribu usaidizi wa Radio Jambo nione kama naweza kuomba msamaha tuelewane.
Uko sure utaacha hii tabia?
Kabisa nimeamua Winnie, na ukiona nimejaribu kupiga mpaka kwa Radio Jambo saa hii over 47 million wanatusikiza saa hii nikiapa Winnie. Nakupenda na nitaacha msamaha.
Wewe uaminiki, unajua shida yako ni uongo mingi, mara sijui nini.
Hiyo uongo nayo nimeamua nitaacha, na kutoka saa hii Winnie, mimi ndo nakwambia.
Na pombe.
Hata pombe nitaacha, sita hii nimeachana nao kutoka hiyo siku, hata sijaionja tena.
Haya, sawa basi, fanya mipango yako.
Winnie,
Eh?
Mm.
ni nini haswa imekukasirisha kuhusu bwana Dan?
Yaani hiyo kuongea mbaya na kunywa pombe alafu ananiongelesha ni kana kwamba kama mtoto hivi.
Kwani alikuambia nini Sunday?
Siwezi sema kwa saa hii but ni sawa tu. Sitasema.
Okay, lakini ilikuudhi mpaka ukamblock.
Ah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi umemsamea
Eh.
na mtarudiana muendelee na maisha kama vile ilivyokuwa.
Ndio.
Eh?
Eh.
Okay. Bwana Dan,
Yes.
kwa nini ulikuwa unamkorofisha mrembo wako na pombe umeacha kweli? Manake kuacha pombe unajua hiyo si kitu ya kusema tu ati nimeacha. Si cha, pombe si chai.
Ghost mimi ndo nakwambia kwa saa hii kutoka hiyo siku sijaionja. Nilikuwa nimezoea kuonjaonja kila siku, lakini kwa saa hii nimeiacha na hata siwezi ionja tena. Sitakuwa nakaribia hata mlango ya mbaa hivi kuangalia hata hizo mabasi hizi.
Unajua kuongea saa hii asubuhi ni sawa, lakini naweza kupatia benefit of the doubt. Na Winnie, unafanya kazi gani wewe?
Mimi nafanya na nini ji The One Express.
Unafanya okay. Kwa hivyo manake ananiambia kazi yake ni ya masafa marefu, ndio kwa sababu hamuishi pamoja.
Ah.
Kwa hivyo okay. Kwa hivyo lakini sasa hivi umemsamea na mtarudiana muendelee na maisha kama kawaida.
Eh.
Bwana Dan, hebu ambia Winnie maneno matamu ya mwisho kabla tujamaliza hii patanisho.
Yes. Hello, Winnie.
Yes.
Ninakupenda.
Mm.
Nakupenda tena sana na yani siwezi kukompea na kitu yoyote kwa hata pombe, yani pombe kadi imeleta maneno yote, nimeamua kuachana nayo sababu yako, sababu nakupenda.
Okay.
Nakupenda sana.
Okay, Winnie, hebu na wewe pia hebu ambia Dan maneno matamu kama umekubali msamaha.
Eh. Sawa, mi nimekusamea na bado nakupenda tu.
Wow, nashukuru.
Haya.
Ah, that is very good. Kwa hivyo sasa mtakuwa mkipatana lini baada ya hii? Unajua mkishasameheana ni vizuri kujua siku ile mnakutana.
Mm.
Kwa saa
Ah,
hii niko nimeenda side ya Ukambani. After kurudi naweza mpigia simu hata ikiwezekana on Saturday naweza meet.
Okay, kwa hivyo Winnie umemunblock.
Nita block.
Umeunblock, okay. Na Dan hujaniambia unapenda Winnie kama nini jamani?
Nampenda, siwezi mkompea na kitu yoyote. Nampenda sana.
Okay. Na wewe Winnie? Unapenda Dan kama nini? Nini unapenda sana Winnie?
Siwezi mlinganisha na kitu. Maanake yeye ni binadamu, nampenda tu vile yako.
Kwa hivyo ni mapenzi tu. Okay.
Mm.
Mimi nimefurahi sana, nashukuru sana wewe Winnie kuweza kupokea simu.
na kuweza kumsamehe Bwana Dan. Inaonekana hii mapenzi yenu imenoga ya kikweli, na mkifanikiwa mkifanya harusi tafadhali mtuite, tutaweza kuhudhuria ili tuweze kushuhudia haya mapenzi yenu, si ni kweli?
Sawa.
Sawa Winnie, nimefurahi sana. Dan, unajisikiaje sasa?
Yes. Hai, angalau najisikia niko sawa. Nilikuwa hata sijakunywa chai na hata nitafute chai nikunywe.
Kunywa chai na hii mambo ya pombe tafadhali, kama umeacha acha kabisa kabisa, kwa sababu Winnie is a very nice lady na mimi naona hii mapenzi yenu kweli ni ya haki. Kwa hivyo nataka kuombea Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na kubariki hao mapenzi yenu ili muendelee na maisha. Ni sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Na watoto mmepanga kupata watoto wangapi by the way?
Napanga wawili.
Wawili. Winnie wawili ama ni zaidi?
Mi hata mmoja niko sawa.
Hata mmoja uko sawa. Haya, sawa sawa, muwe na siku njema na nimeshukuru sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. Na Angelica Kido ambayo inatufikisha saa 2 na dakika 50, kipindi kikiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Patanisho ya leo imekuwa very nice, naweza sema kwamba nimefurahikiwa kwanza na Dan ambaye vile amenyenyekea kumwomba mke wake msamaha, na Winnie naye she's not a complicated lady, unapata kwamba amekubali lakini Weka masharti yake, lazima pia Dan ajirekebishe hiyo mambo yake ya mvinyo aweze kupunguza. Lakini pia kuna changamoto ambayo nimeshuhudia katika hii patanisho, kwa sababu kuna wengine una mke labda kwa sababu ya shughuli za kazi unapata kwamba hamko pamoja kila wakati kwa sababu bwana yuko maeneo ya Thika anafanya kazi, yeye ni dereva masafa marefu, anasafiri akija, akiondoka, akienda. Kwa hivyo unapata kwamba ndoa kama hizi zina changamoto sana, na ningependa tuweze kuzungumza. Je, wewe kama uko katika hii ndoa unaishughulikia vipi wakati ambapo labda bwanako huwa anasafiri mara kwa mara, ama mke pia unaweza kupata shughuli za kazi hazikuruhusu muwe pamoja kila wakati, labda mnakutana kwa mara moja kwa mwezi ama mara tatu. Sasa mnashughulikia vipi ndoa kama hii kama uko katika hii ndoa, na ni changamoto zipi ambazo unapitia na mmeweza kuweza kusuluhisha vipi? Kwa sababu ukisikia hao wawili upendo upo, yaani mapenzi yapo, unasikia kwamba wanapendana kihaki. Ingawaje mmoja yuko Thika, mwingine yuko Nairobi, lakini unapata kwamba wanawasiliana na kuna hizo changamoto ambazo tuko nazo. Kwa hivyo nikifungua line zangu za simu, ningependa tuweze kuchangia huu mjadala.